Azam FC imeanzishwa mwaka 2004.
Yeah.
Nilikuwa na watazama hapa Pyramids ambao wameanzishwa 2008.
Yes.
Wako wapi Pyramids?
So, good question. Ukiangalia hao Pyramids, tunaweza tukaangalia jinsi walivyoshinda msimu huu, sawa? Lakini nao wamepitia kwenye njia yao ya magumu mpaka kufika hapa. Sawa, wamepita kwenye njia yao.
Okay.
Let's not forget kwamba msimu ambao Yanga alifika finali ya CAF Confederations Cup, Pyramids alibaki kwenye robo finali na alitolewa na timu ambayo ilishuka daraja kwenye ligi ya South Africa.
Naomba nijibu na mimi hoja.
So namalizia.
Yeah. Yeah.
My point is haya yote ambayo tunayaona kwenye Azam FC ni maisha ya kawaida ya football, kwamba kuna trial and error, kwamba utajaribu leo, utashindwa, unajaribu tena.
Sawa.
Lakini mimi siwezi kukubaliana na mtu ambaye anasema kwamba Azam inawezekana kuna shida ya uongozi kwa kiongozi mmoja, the way ambavyo ana interact na wachezaji hivyo, lakini hatuwezi kuwa sahihi tukisema kwamba Azam hai provide mazingira sahihi ya kufanikiwa.
Yeah.
Sio kweli hicho kitu.
Sawa sawa.
Na mimi naomba
Naomba malizie kujibu hoja ili nipeleke mpira kwa Evans pamoja na Shiraf. Sawa.
Kamanda, nimeshangaa kwa sababu mara kadhaa msimu huu amekuwa akikaririka, anasema hamna anachotarajia kutoka Azam.
Yeah.
Mara kadhaa amekuwa akikaririka, anazungumza hiyo
Yes, si ndo msimu umeisha hivyo.
Yeah.
point.
Yeah.
Na leo kwa sababu ameambiwa kuna wachezaji 7 wanakuja, tayari amerudisha moyo. Ni sahihi kurudisha moyo kwa sababu kila mtu kuna namna ambavyo anaamini, lakini kuna uhalisia wa Azam.
Yeah. Yeah.
Yaani unapozungumza Azam kuna uhalisia wa Azam. Umetaja Pyramid. Pyramid ni kweli wamestruggle sana kufika hapa walipo, lakini ulikuwa unaona hatua, progress. Msimu huu wataishia quarter final, msimu ujao watakwenda semi final. Misimu mitatu iliyopita Pyramid imekuwa ni timu bora kuliko hata hao Zamalek. Ukiachana na kwamba Zamalek ni timu ambayo giant, Pyramid ndio imekuwa timu shindani nyuma ya Al Ahly. Msimu uliopita ilibaki kidogo Pyramid atwae ubingwa wa ndani.
Yeah.
Al Ahly kwa experience yake akapambana dakika za mwisho akachukua ubingwa. Msimu huu Pyramid ameongoza ligi kwa muda mrefu sana. Kwa bahati mbaya amekuwepo kwenye tournament tatu ndani ya muda mmoja.
Yeah.
Ubingwa wa ndani umemshinda dakika za mwisho. Ingawa wao baada ya ligi kuisha walishangilia wakidai wao ni mabingwa kwa sababu wanaamini Al Ahly atanyang'anywa point baada ya kushindwa kuipeleka timu uwanjani dhidi ya Zamalek. Kwa hiyo kesi inawezekana chochote tukakisikia.
Yeah.
Progress. Msimu huu Pyramid ni bingwa wa Champions League.
Yeah.
Msimu baada ya msimu wamekuwa wana progress, wana progress. Wakikosa unajua inapanda.
Grafu yao inapanda. Yeah.
Azam FC kuna muda wanapiga hatua 10 mbele and then msimu unaofuata wanapiga hatua 15 nyuma. Msimu uliopita wote tuliaminishwa ambacho Azam walikuwa wanakifanya, wameperform, wameshika nafasi ya pili.
Yeah.
Msimu huu ni nini? So mimi msimu huu naamini Singida wamecheza vizuri kuliko hata Azam, na bado kuna possibility ya Singida kumaliza juu ya Azam.
Yeah.
Na hichi mimi nilikipredict kabla hata ligi kuanza. Umeona?
No.
Kabla hata ligi kuanza kuna hiyo possibility Singida akamaliza juu ya Azam. Ina maana msimu jana walipiga hatua mbele, lakini msimu huu wamepiga hatua
Singida hawezi kumaliza juu ya Azam.
Yeah.
nyuma zaidi.
Yeah.
Sasa wanakwenda tena kuvunja project, wanaanza project nyingine. Huwezi kuwa unaenda hivyo, huwezi kuwa unaenda hivyo. Yaani lazima tuambie ukweli. Na wamekuwa wanasema kwamba ligi ya ndani ina shida, huwezi kupenya mbele ya Simba na Yanga.
Yeah.
Kimataifa wanafanya nini? Huko kimataifa hatua za mwanzo. Wewe unaenda kutolewa hadi na Baili Kanema, sijui Baili da Kanema. Timu ambayo umeizidi kila kitu. Wanatolewa. We okay, ligi ya ndani ni ngumu. Unaenda kutolewa na Mbeya City kwenye FA, tena raundi za mwanzo kabisa. Sasa hiyo timu yani unaona vipi kama ina progress zaidi ya kupiga hatua 20 nyuma? Ndio maana nakwambia chukua Pep weka pale.
Yeah.
Leta sio wachezaji gani weka pale. Lakini kama management juu haiko stable, hakuna watu sahihi wa kuweka project na vision nzuri ya Azam FC
Yeah.
No, unajua
ya kesho.
Si, binafsi mimi sina matumaini na Azam FC.
Unajua Mkai, kwa mfano kwenye hii comparison aliyoifanya na Pyramids.
Sina.
Yes.
Sawa. Ukiangalia yes, Pyramids kafanya vizuri kimataifa.
Yeah.
Sawa. Lakini kuna credit pia tumpe Azam kwa sababu Azam wamefanya kitu ambacho Pyramids hajakifanya bado.
Yeah.
Sawa. Ndani ya miaka 10 ya kuexist ya Azam kama klabu rasmi walitoa ubingwa wa ligi.
Ambacho?
Sawa. Azam ilianzishwa 2004 kama timu ya wafanyakazi Mzizima pale.
Yeah.
Sawa. Waliingia kwenye ligi rasmi mwaka 2008.
Yeah, ndio.
Sawa. 2008 mpaka 2014 ni miaka mingapi? Within 6 years walitoa ubingwa wa ligi.
Yeah, 6 years. Yeah.
Sawa. Pyramids hawajafanya hivyo. Kwa hiyo unatoa credit kila sehemu kwa sababu Azam ukimsikiliza kwa mfano mtu ametua labda anatoka zake Burundi huko, anasikiliza Crown Media sasa hivi kwa mara ya kwanza, akamsikiliza Hans kile alichokisema, you get the idea kwamba Azam ni timu moja ambayo haijawahi kuachieve anything, kwa sababu hiyo kutolewa na Bayern Kanema ni disaster ambazo zinamkuta kila mtu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kutolewa na Mbeya City, Simba alishatolewa na Mashujaa, kashatolewa na Green Warriors. It happens in football.
Okay.
Na sekunde 10 za mwisho
Asante. Asante, asante Jeff na Hans. Asante.
tunamzungumzia mtu kama Dabo.
Na. Yeah.
Sawa, alikuwa Azam kaenda AS Vita, nini kimetokea?
No. Hali tete.
Hajashinda chochote. Kwa hiyo in football unajaribu, unafeli, unajaribu tena.
Yeah.
Yaani hatuwezi kuwakatia tamaa. Na mimi I rightly said kama hivi alivyosema Hans kwamba mimi niliwakatia tamaa Azam msimu huu mapema kwa sababu unaziona dalili za kutofanya vizuri.
Yeah. Yeah. Sekunde 10 zimeisha kamanda.
Lakini watu wao wao wakikwambia kwamba bana kuna makocha wakubwa, kuna wachezaji, lazima uwe na matumaini nao.
Na. Swadakta. Sasa Ashirafu na Evans, dimba nalihamisha kwenu. Tunaizungumzia Azam FC na maswali ya msingi yanaulizwa na Jessica Mhagama.
Okay, sawa. Swali langu mimi namuuliza kwa Ashraf kwanza ni kwamba kuna wakati kwenye saikolojia wanasema hata katika mahusiano ambayo yamenyooka sana, yani hayana vipengele, ni mahusiano ambayo yanakuwa hayadumu.
No. No.
Lakini yale yenye shida nyingi ndio ambayo yanakuwa yanadumu. Tulia kidogo. Ndio yale ambayo yanakuwa yanadumu. Sasa kwa Azam tukiwatazama ni timu ambayo kwa Tanzania hii hausikiwa na shida ya aina yoyote, hata kwenye swala zima la inafika usajili, sijui wanafanya usajili mkubwa, madeni hakuna, yani hawana changamoto ya aina yoyote.
Yeah.
Hiyo ni moja ya sababu inafanya wachezaji wana relax na kuto kufanya kitu kikubwa zaidi, pengine kutokuwa na kiu ya mapambano wakiingia uwanjani, na ndio maana mambo yanakuwa yanaenda tofauti.
Unajua kwenye football tunahitaji timu itengenezewe mazingira ya kuwa rafiki. Yaani timu kutengenezewa mazingira ya kuwa rafiki haiwezi kuwa kigezo cha mchezaji kurelax, kwa sababu unatakiwa urahisishiwe wewe mazingira ndio ufanye kazi.
Yeah.
Uongozi wa Azam unafanya kitu kizuri sana ambacho klabu nyingine pia zinatakiwa kuiga, kuhakikisha kwamba mazingira ya kumwandaa mchezaji aende akacheze yanakuwa salama, kwa maana in terms of kulipa mishahara, training session zile, kuwepo na uwanja na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Unawapa credit, unaelewa? Lakini changamoto ni mentality. Yaani nyinyi kama club mnaamini nini? Niliwahi kumsikia siku moja,
Na hiyo mentality ambayo unaizungumza imegawanyika kwa maeneo yapi kwenye
Na inatakiwa ijengwe na nani?
ndo nakuja huko, unaelewa?
ijengwe na nani?
Ndo nakuja huko sasa.
Naam, naam.
Mfano ukienda Real Madrid, ukifika pale unaambiwa ukivaa tu ile jezi unajua hii ni timu ambayo ya ushindi. Wenyewe wanakwambia kwamba nikivaa hii jezi natakiwa kuipambania uwanjani muda wote. Unanielewa? Ukipata bahati ya kuzungumza pia na wachezaji wa Yanga au wa Simba wanaocheza kwenye vilabu, wanakuambia kuivaa hii jezi ya hii timu ni changamoto kweli kweli, kwa sababu mashabiki wanaamini kila mechi mnatakiwa kushinda. Unanielewa? Kwa Azam pia kila kitu kinaweka sawa, lakini nahisi kama kuna kitu kinakosekana pia. Yaani pressure ya nyuma ile kwamba okay, yani sisi wachezaji tukiwa uwanjani, unajua kuna ile mnachukulia kawaida tu kwamba tutapoteza mechi, tutarudi viongozi watatuambia bwana no, mnatakiwa mpush, tutakosa bonus, ndio. Lakini mkiwa mnakutana na pressure, wakati mwingine mtu anaona okay, kuna watu huko nyuma wako na demand kushinda.
Kwa maana pressure mashabiki.
Pressure ya mashabiki, lakini pia pressure ya viongozi pia kuwa pressurize kwamba tunahitaji kushinda.
Yeah.
Of course nakubaliana kwamba kuna project kwenye football, kuna long term plan, kuna short term plan, si ndio?
Yeah.
Lakini vitu vyote hivyo vinahitaji of course pia kamanda, unaelewa?
Yeah.
Lakini mwisho wa siku malengo ya timu kuanzishwa ni kwenda kushinda ubingwa. Unarahisisha hayo mazingira kwa wachezaji, unalipa mishahara, kila kitu. Mwisho wa siku tunakuja tunajadiliana vipi kuhusu ushindi. Nataka kuwapa chance ya mwisho Azam kwa sababu nisikilize kamanda.
Wape chance ya mwisho Azam FC.
Yani kwa muda mrefu wamekuwa na hizo in and out, wanakosea kwenye usajili, wanaenda wanasajili wachezaji wengi lakini wanashindwa kuperform kama vile ambavyo inatakiwa.
Ndio.
Naelewa mchezaji anaweza akawa mzuri kwenye timu A akaja timu B akashindwa kuperform. Ni kitu cha kawaida kwenye football, wala haiwezi kuwa ajabu. Yaani unaweza ukachukua wachezaji 10 MVP kutoka ligi tofauti wakaenda Azam wakashindwa kuperform. Hatushangai kwenye football, ni kitu ambacho kinawezekana.
Kwako ni kitu cha ajabu sana, sio kitu cha ajabu hicho.
Kufeli mchezaji?
Asha, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Kwa mfano Simba pale Okejepha yule usajili umefaulu au Deborah Fernandez. Sasa kwa nini iwe dhambi kwa Azam?
No, ukunisikiliza kamanda, nimesema hivi, mchezaji naomba nimalizie alafu itaendelea Hans.
Kwa kukusaidia Ashrafu.
Nilichokizungumza ni kwamba mimi sishangai mchezaji kutoka timu moja kwenda timu nyingine akafeli. Wapo wachezaji ambao walionekana kuwa wazuri wakaenda Simba na Yanga wakafeli. Ni kitu cha kawaida pia, unaelewa? Lakini pia tunaangalia ili jambo linatokeza kwa muda gani. Kamanda hapa alikuwa anatuambia kwamba kuna wachezaji takriban 7, si ndio? Mantiki ya kusema kwamba anawapa chance ya mwisho Azam ni kwamba si amehakikishiwa kamanda kwamba wachezaji wanaokuja ni wachezaji kweli kweli.
Wakifeli watakuja wengine. Ndio maisha ya football yako hivyo. Unajaribu, unajaribu mpaka utakuja kufanikiwa.
Sawa.
Ashraf, umemaliza pointi yako.
Yaani unajua umezungumza azifu yani kama mtu ambaye no atazungumza.
Jeff, ungemwacha kwanza Ashraf amalize.
Tuna masaa matatu.
No, ungemwacha kwanza amalize kwa sababu pia yeye wakati unazungumza alikaa kimya.
Okay. No, huu mfano aliosema kwamba no, si ataendelea kuzungumza.
Jeff, ungemwacha Ashraf azungumze jamani.
Mimi ninachojaribu na
Anajazia tu kwa ufupi kamanda.
emphasize kwamba huu mfano aliutoa, yani kwamba anawapa last chance kama mtu anamwambia mwanae hivi kwamba bwana wewe ukizingua tena mimi nakufukuza nyumbani hapa.
Kuona hapa nafasi ya mwisho Azam FC.
Kwenye usajili, unaelewa? Mantiki yangu ni kwamba unajua tumekuwa tukiona wakifanya usajili. Yaani kwa nini huwa anajitokeza mara kwa mara? At least mnafanya usajili wa wachezaji 8, 10, tunaona watatu wanafeli au 7 wanaonekana kabisa kwamba wapo na wanaonyesha, wana show up, unaelewa? Lakini kama mnasajili wachezaji 8 alafu anafaulu mmoja, mnajirudia tena, mnajirudia tena, kwa kuwa ipo chance ya kusajili tena msimu ujao, maana hiyo timu inabaki mkubwa pale pale, unaelewa?
Mimi leo nataka niseme kitu kimoja juu ya Azam FC. Tena nimezungumza na mtu wa ndani kabisa wa klabu hiyo ya Azam. Katika moja ya vitu ambavyo amezungumza na nimekichukua kwamba ni kitu kinawezekana kinaikwamisha Azam FC. Ametolea mfano, kwa mfano itazame kama vile Yanga, ule uongozi wa Yanga. Tazama Simba, ule uongozi wa Simba, bodi ya wakurugenzi, mwenyekiti Mo, sijui kina Try Again, kina Magori. Huyo mtu wa Azam FC ameniambia hivi, Azam FC wanakosa watu wa namna hiyo. Utapiga mahesabu ni Popati, anakuja mwenyekiti, alafu anakuja wamiliki. Umemaliza. Na kina
Timu haina watu wengi.
Zaka za kazi pamoja na Ibwe. Hawa Pyramids ambao tunazungumzia wana bodi kweli kweli. Sasa inawezekana hicho ndio kitu ambacho kinaitafuna Azam FC. Tazama Yanga, mpaka wanasiasa wamo. Azam FC
Timu za kurithi hizo po.
ndio maana huyo mtu wa ndani amenipa hiyo hoja na ione hiyo hoja ina mashiko kweli kweli.
Sasa kuna namna ina mashiko, ila bado ukirudi kwenye Simba na Yanga tunajua ni vitu vingi vinatokea kwenye vilabu.
Yeah. Yeah.
Leo huwezi ukakuta mtu anataka kujinasibisha na Yanga Azam kwa sababu anajua hakuna fan base ambayo ataipata Simba ambayo ataipata Yanga. Azam huwezi kuipata hiyo fan base. Ndio sasa hivi wanaanza kutengeneza fan base yao wao wenyewe, kutengeneza wale mashabiki wao real kabisa ambao kokote Azam ilipo utawakuta. Sasa hivi ndio wanaanza kufanya hiyo kazi, kwa sababu tunazungumza unashindana na timu ambazo zina miaka 90 duniani.
Yeah.
Ila tukizungumza mafanikio nje na mpira wa nchi hii ni kawaida kabisa. Yani basi tu tumekuwa tunao mashabiki ambao wanaweza kupiga PA za timu zao. Ila bado yani tukizungumza fainali mbili zaidi ya miaka 30 unakuja tena kukutana na hicho kitu, bado ni kitu kile kile tu. Ni kwa sababu tumepata watu ambao wanaweza kuzisemea hizi timu. Azam wanachokifanya wako kwenye huo mtiririko. Yani ili tufike pale lazima kuna hatua tupige. Mimi kila siku nimekuwa nasema hapa, Azam wanabidi kudeal kwanza na jana yao. Wakiweza kuibeat jana yao wao wenyewe, kuhakikisha wanatengeneza team strong ambayo inaweza ikavuka yale mafanikio ambayo wanayapata kwa msimu husika. Msimu unaokuja tukivuka hapo, tukiweza kusogea tena, Hivyo vitu vingine vyote vitakuja taratibu.
Yeah. Yeah.
Watu wamewakompea na Pyramids na baadhi ya vilabu ni kwa sababu ya angalia uwekezaji ulioko Pyramids. Hope uwekezaji huko Azam. Yaani tusitake kudanganyana kwenye hilo.
Yeah.
Uwekezaji huko Azam. Azam ungekuwa na hiyo nguvu ya uwekezaji kama ambao huko Pyramids, sidhani kama tungekuwa tunazungumza biashara hii. Ni kwa sababu nature ya ligi yetu pia ndio inatuletea wachezaji ambao tunakuwa nao sisi. Yaani nature ya ligi yetu. Leo ukimtoa mchezaji,
Ama ukiongeza uhalisia wa nchi yetu
yes. Yaani ukimtoa mchezaji leo akacheze Misri na Tanzania, wewe unategemea anachagua kwenda kucheza wapi?
Misri.
Sijui unanielewa. Kwa hiyo hata aina ya wachezaji ambao sisi tunasajili ni hao ndo level yetu sisi.
Kwa mazungumzo yake inaonekana hauna matumaini kabisa na Azam FC.
Sio sina matumaini na Azam. Nina matumaini na Azam kama watakuwa wanafuata utaratibu ambao utakuwa unawapeleka kwenye njia ya mafanikio. Tunazungumza ni timu ambayo ndani ya miaka 6 wameweza kuwa mabingwa wa ligi kuu ya nchi hii, ambayo ukitoka mwaka 2099 ambako walichukua ni Mtibwa, hakuna mtu yoyote hapa katikati amewahi kuusogelea. Ni wao tu. Toka Azam umechukua ubingwa mpaka leo nani mwingine ameusogelea? Kuna timu zina zaidi ya miaka 30 kwenye hii ligi. Nani amewahi hata kusogea kwenye nafasi ya pili? Hakuna, ni Azam. Kwa hiyo ni vitu vichache.
Lakini pia hapo hapo kwenye mazungumzo yako umetafakari kwamba kuna kipindi hawa wakubwa wawili walikuwa wanapitia kipindi cha mpito.
Mimi nakwambia kitu kimoja. Simba na Yanga hata wakiweka watoto under 20 kwenye zile timu, bado mentality ya zile timu ni ubingwa tu. Hakuna kitu kingine chochote ambacho watu watakudai.
Kwa Azam haipo hiyo.
Hiyo mentality inaanza kwa mashabiki. Hiyo fan base Azam ndo haipo. Yaani kuna muda wanakosa hiyo pressure kutoka nje. Leo watu walikuwa wanampigia kelele Mangungu. Si ni mashabiki? Kwani ni viongozi wa Simba?
Nani anapanga malengo ya klabu kwa msimu husika?
Klabu inaweza ikawa imeweka malengo. Sisi tunataka kumaliza nafasi ya 3 msimu huu.
Yeah.
Ila uhalisia uwanjani ukaenda tofauti na malengo yako. Na tutakubaliana wote hapa. Simba kucheza fainali haikuwa malengo yao. Si ndio?
ilitokea.
Ilitokea. Ila bado watu wanajivunia kwenye kile ambacho kilitokea, haikuwa kwenye malengo. Kwa hiyo unaweza ukaweka malengo yakatimia na yasitimie vile vile. Ni vitu ambavyo vinawezekana kwenye maisha ya kawaida kabisa. Kwa hiyo Azam
Swala ni kwa nini kila siku yasitimie?
sawa sawa.
Na
Unajua
Ni kwa nini kila siku Azam mambo yasitimie?
Taratibu. Twende taratibu.
Simba na miaka mingapi hajachukua ubingwa wa ligi?
Sidhani hata kama ni kila
Taratibu.
Si 4.
siku, kwa sababu
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.